Kwa majina yangu ni Apostle Peter Gitahi, nahubiri na Royal Priesthood Church of Christ Nyeri. Hapa tuko na Pastor Makao, tuko na Pastor Hadsam hapa, na swali yangu ningetaka kujibu vile ninajua the Ark of Covenant. Tukienda in Revelation 11 kwanza hapo 19 kunasema mambo ya kufunguka juu, na niliambia watu vile Mungu alikuwa amenifundisha kwa maono Ark of Covenant ikiwa imetoka juu na watu wengi wakitoroka. Na wakati niliomba nikataka kujua what is the meaning of that, ndio niliambiwa utukufu, the Ark of Covenant, hiyo maandiko sasa inaandikwa kwa watu wale watakatifu, sio mambo na hiyo sanduku la zamani. Mungu ana maagano ama covenant na wale watu watakatifu. Kwa hivyo mimi nikisema the Ark of Covenant ni the faithful men ndio wamecarry the Ark of Covenant. Kwa hivyo mimi ninaweza sema sio hiyo ya zamani, sababu tukisoma maandiko, tukienda Matthew 31, 31, 31 to 35 inaongea kuhusu vile Mungu ataandika covenant yake ndani ya wale watakatifu. Kwa hivyo wakati huu Mungu ameandika covenant yake na wale waaminifu. Kwa hivyo covenant, wale waaminifu, wale wanafuata sheria zake, imeandikwa ndani yao, sio tena kwenda kusema kama wale watu wana wa Israeli, sababu Biblia inasema si maagano yale niliagana na wana wa Israeli, nitaandika covenant yangu ndani yenu.
Ark of Covenant iko wapi na ni who is the bearer of the Ark of the Covenant?
Okay, mimi kile ningesema the Ark of Covenant, the bearer of the Ark of Covenant ni the faithful servant, because the ark is spiritual, not physical. Hiyo Biblia inasema vizuri sana, nitaandika maagano yangu ndani ya watu wangu, sitatumia hiyo ya baba yako, ya mababu zenu, ama hiyo ya zamani. Kwa hivyo the bearers of the Ark Covenant is the faithful servant of God. Si hiyo ya kusema tukatafute the ark kwingine, iko ndani ya wale waaminifu.
Hapa tuongee tu hii masuala hapa karibu karibu. The connection between the Ark of the Covenant and Mount Kenya ni gani?
Okay, kile ningetaka kusema about Mount Kenya, tukienda Mika 4, Mika 4 inasema siku za mwisho kutajengwa madhabahu katika mlima mkubwa. Mount Kenya kuna maagano iliyoaganwa na wale wasee wa zamani, walisema mkitupigania vita tutakujengea madhabahu. Na tukienda kwa Biblia inasema siku za mwisho kutajengwa madhabahu in the mountain, a big mountain. Kwa hivyo Mount Kenya mimi nikielewa kunafaa kuwa kama Jerusalem, na kukiwa kama Jerusalem mahali watu watakuja waabudu kutoka mataifa yote, lakini si kumaanisha that Mount Kenya inabeba the grace. Ni kama vile tu tunaweza enda mahali kama Jerusalem, watu wanaenda Jerusalem. Kwa hivyo mimi vile naelewa Mount Kenya kunafaa kuwa kumejengwa mahali pa kuabudiwa, ama the temple yenye haitakuwa ya dini yoyote, itakuwa ya kila mtu anataka kuabudu kama Jerusalem anaabudu.
Hapa tumeona tumekuwa na pastors hapa Kenya na tuko na pastors wengi wenye wanatoa controversial directions kwa wafuasi wao. Kwa mfano, kuna ule mhubiri ambaye amesema kwamba yeye ni prophet na hivi karibuni anaenda kule Mount Kenya, masuala ya Ark of Covenant.
Okay, mimi ile ningetaka kusema, nimesikia wengi wakisema hivyo, but mimi after my kuomba na kuuliza Mungu about covenant, vile ningetaka kuambia wananchi, the covenant ya Mungu iko na wale watakatifu. Hiyo ni mambo sitapigana na wao. Unajua sometimes maono ni tofauti, but the ark of covenant is spiritual, sio physical. Kwa hivyo hiyo utukufu wa Mungu ama hizo maagano za Mungu za Mungu zitawekwa kwa wale watakatifu. Kwa hivyo hiyo maybe ni watu hawaelewi vizuri na hawaelewi maandiko, sababu tukisoma katika maandiko inatuambia vizuri sana kuhusu that the Ark of Covenant, na tukisomewa, kama utakubali tusomewe.
Tusome ama nitaje tu, ukienda usome, tumesema Jeremia 31 31 34 inaongea vizuri sana kuhusu hiyo kuandika. Tukienda hapo tusome Hebrew 8 6 13 inaongea kuhusu the ark, vile hiyo maagano itaandikwa ndani ya watu wale watakatifu. Tukienda also 2 Corinthians 3:3 inaongea. Kwa hivyo kile mimi ningetaka kusema, the Ark of Covenant ni spiritual, sio physical. Hiyo sanduku la zamani lilitengenezwa na hao, sio hiyo Mungu ako na haja na wao, sababu Yesu Kristo alikufa akamwaga damu tukakubalika kwa Mungu. Kwa hivyo our body is the temple of the Holy Spirit. Kwa hivyo mwili yetu Mungu ndio ameandika sheria zake.
Umezungumzia about mwili wetu wa kawaida, alafu kuna the spirit. Now, mtu anaweza akatambuaje tofauti kati ya msukumo ama matendo ambayo yamesukumwa na mwili tu wa kawaida na yale ambayo yamesukumwa na kiroho?
Tukienda kwa the nine spirit of God, tukienda kwa the nine spirit of God, kuna kitu inaitwa discerning spirit, na that discerning spirit hiyo ndio inaofanya udiscern una discern mambo ya Mungu na mambo sio ya Mungu, sababu kuna that nine spirit of God. Na madhabahu ina fivefold ministry pia, kuna apostle na kuna prophet, kuna pastor, kuna intercessor na kuna evangelist. That fivefold ministry. Mtu wa Mungu anakontroliwa na roho wa Mungu. Kwa hivyo, kwa hiyo kuna that nine gift of the Holy Spirit. Hapo hiyo ya discerning spirit, if you utaenda deep in prayer, hiyo utajaswa. Tukijaswa na roho tunapewa discerning spirit ya kujua roho ya ukweli. Kitu kingine ningetaka kusema ni hii maandiko. Watu waache kusema maandiko ilikuja na mzungu. Hakuna maandiko ilikuja na mzungu. Na ningetaka kusema wale wanasema sijui sisi tunafuata, waache kuvaa maguo, wafae gosi zabusi, waache kubebwa na magari, waache kwenda na ndege ama kufanya wafuate mambo ya zamani. Kwa hivyo hapo hakuna mambo ya zamani. Yesu Kristo alikufa akalipa deni, akamwaga damu ili tusamehewe dhambi. Hiyo mambo ya zamani hiyo imepita. Kwa hivyo ni vizuri tusome maandiko tuelewe, na kama tukisoma maandiko na tuwe tumejazwa na Roho wa Mtakatifu, hatutakosa kujua ukweli. Sababu pia maandiko, neno la Bwana ndio Mungu, neno lake ndio neno la Bwana ndio Biblia ndio Mungu, sababu maandiko yenye imeandikwa yeye ndiye ameashiria kwa manabii wake.
Na kuona hapa uko na mandugu wa kisasa. Tukiongelea mambo ya kitambo, nataka hawa ndugu pia waweze kuchangia. Tuanze na huku. Wewe unahisi vipi kuhusiana na swala la wahubiri kukuja na interpretation yao tofauti?
Okay, kila ningetaka kusema kuhusu hiyo ili waendelee. Mimi ile ningeomba ni uwiano wa makanisa. Niambie watu, kanisa haitakutetea biguni, pastor hatakutetea biguni, archbishop hatakutetea biguni, hata mimi sitatetea watu biguni. Matendo yangu ndio itakutetea biguni. Kwa hivyo mimi ningeomba uwiano wa makanisa, uwiano wa mabishop, kama vile Waislamu wanaabudu wakiwa Waislamu. Tuache kuhubiri dini, tuhubiri Yesu Kristo. Sababu tukiwa na uwiano na tuhubiri Mungu wa ukweli, nchi itabadilika na dunia itabadilika. Ningeomba pia washangie.
Ya, naweza sema ya kwamba kulingana na kisasa venye mnasema kisasa, kazi ya Mungu lazima tujue wachungaji na matunda yao, kwa sababu wengi wamejiinua, wengi wamejipa majina na wengi wamejiita hata maapostles, lakini tutawajua kwa majina yao. Wengine wanatoa unabii, lakini tutawajua wakati unabii wao utakuja kutimia. Kwa hiyo mkisoma maandiko inasema ya kwamba tutawajua kwa matunda yao. Kile watakachozaa ndicho kitatuonyesha ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu ama ni mtu tu amefanya kujiita jina, kwa sababu kazi yao ndio itawaonyesha wewe ni nani na ndio itakutambulisha wewe ni mtumishi wa aina gani.
Na wewe kuna mapastors, kwa mfano kuna Pastor Ng'ang'a. Yeye anasema kwamba yeye ni kamanda. Yeye si pastor, yeye si bishop, yeye ni kamanda.
Sijui kwa vile wewe unaelewa ni jinsi gani wahubiri wanaweza waka-influence washirika wao vibaya, na ni jinsi gani mshirika anaweza kaangalia tu hivyo akagundua hii direction ni mbaya.
Kama hiyo majina unasema komanda, hiyo ni majina ya hapa duniani. Majina ambayo Mungu ameleta ya huduma ni fivefold ministries. Ndipo utasikia kuna apostle, kuna teacher, kuna evangelist, kuna prophet na hata kuna pastor. Kwa hivyo hiyo majina ingine ni majina tu, tuseme ni majina ya hapa duniani, mtu anajaribu kujiita ajifunie sifa kwa wanadamu.
Labda ni kati ya hao mapastors ni yupi ambao unadhani kwamba unaweza ukaamini? Hao ambao wana pale kwa mtandao wanapenda kelele nyingi sana.
Mimi siwezi sema kuna mmoja ninaweza amini, ile iko ni matunda na mazao, kile watakachosema ndicho takachoangalia, tuone kweli kinakuqualifyisha kuwa mtumishi wa Mungu. Yeah.
Asante sana. Wacha pia tuweze kuzungumza na huyu. Wewe kama mtumishi wa Mungu, unaona vipi kuhusiana na hili swala la the Ark of the Covenant?
Mm.
Kuna mtu amejitokeza akasema kwamba yeye anahisi kwamba anataka aiendee hiyo ark pale juu ya mlima.
Mm. Mm.
Wewe unahisi vipi? Wewe ni pia ni mtu hapa Central Kenya.
Mm.
Unadhani pale kwa mlima kuna chochote mtu anaweza endea ambacho kina connection moja kwa moja na Mungu?
Mm. Mm. Asante sana kwa hiyo nafasi. Yale kwanza naweza taka kusema ya kwanza ni ya kwamba ni vyema tujue mtu ako na vitengo vitatu. Kuna the body, there is a soul and spirit. Na kwa haya mambo matatu, tukiongelea kuhusu mwili, mwili una hisia zake mwenyewe na kuna hata vile mtu huwa anahisi. Na tena kuna soul. Soul ndio hata viumbe vingine vina hiyo soul. Na kuna spirit. Spirit ndio ina attract either positive ama negative. Na vile tunaweza sema ni ya kwamba kuna ile kila mmoja ana msukumo na maoni yake ya yale mambo huwa mtu anahimizika. So tukiongelea kwa hao wachungaji kusema kuna kile kinaweza endewa katika mlima, kila mmoja, wengine siku hizi sio kama zamani, kwa sababu wengine wanataka kujipatia sifa kupitia mitandao, wengine wanataka kusema mimi ndiye mkubwa kuliko mwingine. Lakini tukirejea katika maandiko, maandiko inasema ya kwamba Kristo aliuliza, wengine walisema mimi ndio nitakuwa, wacha nikue wapi, nikue katika upande wa kulia, mwingine wa kushoto, kama vile apostol ameketi hapa. Lakini Yesu akasema ya kwamba yule ambaye atakuwa mkubwa ni yule atakayenyenyekea kama mtoto na afuate maandiko na yale yameandikwa katika Biblia. Kwa hivyo kama sio sifa watu wengine, mimi kwa mtazamo wangu kuna watu ambao wanataka kujitakia sifa na kujaza katika makanisa washirika, na wengine wanahimizika. Kama kuna wachungaji wengine walisema, mchungaji mwingine alisema, na sitaki kumtaja, akasema dunia itaisha siku fulani, na akaleta huo mtazamo kwa sababu yeye alisema ni prophet. Hizo siku zimepita na mambo mengine yamepita. Kama vile mchungaji Makao amesema ya kwamba maandiko iko sema vizuri sana, tutajua kwa mambo na matendo yao. Kwa hivyo sio ati kwa sababu umetenda hivi ama umesema hivi, hapana. Na kile chochote, in fact, wakati tulikuwa tunasoma katika shule ya Biblia, tuliambiwa ya kwamba huwezi base kanisa na ama sheria kwa mtazamo tu mmoja ama verse moja. Hata katika sheria yetu ya Kenya, mtu haambiangu ati umefungwa na hiki kifungo. Hapana, unasomewa katika article hii na hii na inakonfirmiwa na hiyo nyingine. Kwa hivyo mtazamo wangu ni ya kwamba kwa sababu huwezi sema kwa jambo tu moja hii ndio ninasimamisha ati kwa sababu mlima hapana. Hiyo tu. Na tena Yesu Kristo alipatiana mambo mengi kwa mifano. Alipatiana na kwa mifano. Alipatiana kwa mifano kwa nini? Kwa sababu mwanadamu sio wengi wanaweza amini mambo yale ambayo wanaambiwa. Ni ya kwamba utazame, uonyeshwe na huyu, uonyeshwe na yule mwingine, uonyeshwe na kitu kingine, na hili yale mambo yako hapa duniani tunayaonyeshwa, alafu tuamini yale yako duniani. Hiyo ndio mtazamo wangu.
Haya.
Mm.
Sasa watu wengi wamezungumza. Wanasiasa wamezungumza, Wakenya wamezungumza, Wahubiri wamezungumza, lakini kuna mahali pamoja tu hatujapata. Kunasemaje? Mbingu zinasema vipi kuhusiana na Kenya?
Okay, Bigu
Na hili ni swali tutaongea sisi wote.
Yes.
Okay.
Kwa hivyo kama ukihisi kuchangia ni sawa.
Mm. Mm.
Kulingana na prophecy kama hii ilikuwa ya Mackenzie, tuliona tukienda tu Psalms to, tukienda Matthew 24:24 inaongea kuhusu hata vile Mackenzie alikuwa akifanya kupeleka watu jangwani. Kile kitu ningetaka kuambia watu waangalie prophecy za Mungu zinaenda zikikamilika kila mahali, prophecy za Mungu zina. Kwa hivyo hizi ni kumaanisha tuko siku za mwisho. Kila mimi ningeambia watu wa Mungu tushikane, tutafute Mungu kwa haki na ukweli, tuache mambo ya dini kando, tuwe na uwiano, na tukiwa na uwiano tushikane pamoja, tuombee hata nchi yetu ya Kenya, mapenzi ya Mungu itafanyika. Tuache kusema kanisa yetu, kanisa yetu, kanisa ni ya Yesu Kristo, sababu yeye ndiye alikufa akateswa ili tuokolewe. Kwa hivyo kanisa zote tujue tunafaa kuwa tunaabudu Mungu mwenye aliumba mbingu na nchi kupitia damu ya Yesu Kristo, hii yenye ilimwagika kwa msalaba. Kwa hivyo mimi ningeambia watu ni watubu, warudie Mungu, repent and turn to God. Turudie Mungu, tutafute Mungu na tusome, tujisomee maandiko. Tusikubali kusomewa maandiko, sababu tukisoma maandiko tutaelewa vile Mungu anataka nasi. Yeah.
Ya, kile naweza ongeza kwa hiyo yale mchungaji amesema, utaniruhusu tu tusome mstari moja tu huko katika Timotheo wa pili tusome kwa sababu hii yangu ni ya Kizungu. Timotheo wa pili 3 mstari wa 15. Ningependa mchungaji Makau usome hiyo andiko, alafu sasa nitafsiri kidogo.
Timotheo wa pili 3 mstari wa 15.
Mhm.
Na jinsi ambavyo tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yanaweza kukuhekimisha upate wokovu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Mhm. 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 Soma mstari wa 16.
Mstari wa 16 unasema ya kwamba kila andiko limefufiwa na Mungu na lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao, kwa kuwaongoza na kwa kuwafundisha katika haki.
Mhm. Mhm. So vile ningetaka kusema katika hilo andiko ni ya kwamba inahimiza kila mmoja, kama wewe ni Mkristo, kando na yale ambayo tunasimama pale kama wachungaji kusoma, ni vyema kila mmoja akienda nyumbani unapata nafasi, kwa sababu maandiko yao yanasema, Timotheo alikuwa anaongeleshwa na Paulo, anaambiwa kwamba tangu yale ulikuwa unasoma tangu ulipokuwa mdogo, inakupasa ya kwamba ufuatilie, kwa sababu maandiko yenye yote imeandikika hapa ni ya kurekebisha, kufunza na kufunza na haki. Kwa hivyo ni vyema kila mmoja, kama kuna kitu ambacho kinaturekebisha, wacha turekebishwe na Biblia. Na kama kuna kitu mtu ambayo anasema, hebu utukonfamie ama utuelekeze katika maandiko.
Andiko.
Ukitupeleka katika maandiko tutakubali, kwa sababu hii haina error, kwa sababu itatucorrect na itatutrain katika ule yale mambo ni ya uungu. Kwa sababu ndiposa Timotheo aliambiwa na Paulo, ukumbushe wale ambao mnao ya kwamba yale uliyosikia kutoka saa hizi mpaka vile umefika ni vizuri uyafuatilie.
Yeah.
Yes.
Na ya mwisho mi ile ningesema niambie watu, God is spirit, shetani ni spirit na mtu ni spirit. Ni lazima tutafute Mungu through spiritual. Tuingie deep in prayer ili our inner man the spirit iwe na nguvu ya kupigana na forces na tuwe tujuane na Mungu zaidi. Hauwezi kuwa kujuana na Mungu kama hauombi. Kwa hivyo kama unataka kuelewa hata mambo yako, ukienda deep in prayer, Mungu hufunulia Mungu mtu watu wake mambo yote, hata ile itafanyika maybe kesho, ile itafanyika mwaka, Mungu hufunulia watu wake. Kwa hivyo tutafute Mungu kuliko chakula, tutafute Mungu kuliko pesa, tupendane, turudie wale wanaokiri Yesu Kristo, tushikane, tumtafute Mungu kabisa, na tunajua hii nchi yetu itakuwa na suluhisho na hata dunia itakuwa na suluhisho kupitia maombi na kupitia uwiano wa Kristo wote.
Yeah.
Yeah.
Ile naweza sema hata mimi nikimalizia kuhusu Kenya, ya kwamba Kenya ni nchi ambayo imejengwa katika msingi wa Kristo. Na kama taifa ambalo limejengwa katika msingi wa Kristo, tukiangalia mambo ambayo imekuwa ikifanyika Kenya, jambo ambalo inaweza tusaidia ni kufuata ile maandiko Ambayo imeandikwa katika kitabu cha Nyakati wa Pili 7 mstari wa 14. That is Second Chronicles chapter 7 verse 14. Inasema ya kwamba kama watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamea dhambi yao na nitaponya nchi yao. Kwa hivyo kama tungependa Kenya yetu iponye, lazima viongozi wetu pia wakubali kunyenyekea, waache kujiinua, waache kiburi na kujigamba, wanyenyekee, wakubali tutafute Mungu na watafute Mungu, na tukubali sisi kama Wakristo turudi tunyenyekee na tuombe Mungu msamaha kwa ajili ya nchi yetu, na Mungu mwenyewe ataweza kuponya taifa letu la Kenya, na Kenya itarudi mahali ambapo inafaa, na Mungu atatengeneza nchi yetu.
La mwisho maybe yale ningetaka kupiga my parting shot ni ya kwamba ningependa kusema haya. Hata kama kila wahubiri na watu wenye mtu anahisi ya kwamba ana maarifa ya kupeana katika nchi ya Kenya. Maoni yangu ni haya. Ni kila mmoja, hata kama una himizo la moyo, ni vizuri wewe mwenyewe ujiulize ya kwamba haya maneno inaweza jenga, inaweza bomoa, inaweza fikia kina nani. Na kwa sababu kwanza ni vyema nikwambie, Gen Z hawa tunasema Gen Z, Gen Z wanataka kitu tangible. Usituambie ati kuna nini. So kama kuna kitu kitasikika katika nchi yetu ya Kenya, tukitafuta amani, tukitafuta umoja, uwiano na ili tukue tumeshikana, ni yale unasema ya kwa, ukisema kitu kama tunasema huyu alikuwa hii mkono yake ilikuwa inavunjika, kama kwa sababu neno la Mungu lina nguvu, ni tuone likitendeka. Kama sio hivyo, hayo mambo hayawezi kuwa. Hata tutakuwa tu tunahubiri, tunasema na mambo hayo yatatendeka. Kwa hivyo ni vyema kila mmoja akinena anene kwa hekima, na katika hayo yote Mungu atatusaidia na ili umoja na uwiano wa nchi yetu ukue vizuri. Asante. Yeah.